Kusema sasa hivi watu wengi wanakimbilia wilaya hii ya Magharibi A. Utaona nafasi zipo, lakini pia usisahau waandishi wa habari, wilaya ya Magharibi A ni vile vile ni wilaya ya kilimo. Sasa tusipoangalia, tusipokuwa makini sisi viongozi, manake maeneo ya kilimo yanaweza kutoweka kabisa. Kwa hiyo jukumu letu moja kubwa, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba uvamizi wa ardhi katika wilaya hii basi. Huu uvamizi wa ardhi unatokea katika mambo mawili. Kunatokea uvamizi wa ardhi kupitia watu wanaojinasibisha na tamaa za fedha. Ndio mtu anathubutu kuuza kitu, ardhi sio yake anauza. Lakini pia na wimbi kubwa la madalali huwa wanashawishi vile vile. Maana anasema kama kungekuwa hakuna wanunuzi wale wa ardhi, pengine hili jambo lingekuwa dogo sana. Lakini kwa sababu kuna watu wao kazi yao hiyo tu kutafuta. Lakini kama mkuu wa wilaya hivi sasa hivi namaliza takwimu yao, hususan madalali. Niwaambie kwamba katika wilaya hii sasa hivi ni basi udalali wa ardhi, hasa ardhi za watu ambao wanazitegemea kwa vilimo, wanazitegemea kwa mifugo, wengine wameziweka kwa hatima ya vizazi vyao vya baadaye waje nao wazitumie. Kwa hiyo tayari nakamilisha takwimu hizi, na pengine baadaye waandishi wa habari nitakuiteni hasa, nitaweka hadharani hilo jambo, pamoja na wale wanaojifanya wao madono wa ardhi wakati hawana ardhi. Wao kazi yao tu kusokota pahala, wakiona mtu kidogo haendi siku mbili tatu, wao wanatumia fursa hizo. Kwa hiyo kwa hivi sasa hivi mimi binafsi yangu na timu yangu hapa ya kamati ya ulinzi na usalama tunapambana na hilo jambo, na nashukuru kwa kiasi fulani limepungua mno, lakini nataka limalizike kabisa. Watu wenye ardhi zao, wengine wanaishi mjini, wengine basi wanakuja kwa kilimo Jumamosi, Jumapili, wawe salama kuyatumia maeneo yao. Hiyo changamoto nimeiona baada ya kufika kwenye wilaya hii na napambana nayo, na nakuhakikishieni kwa hapa tulipofika tutakwenda vizuri. Tutaenda vizuri sana. Litakwisha hilo jambo, kwa sababu tutakuja kumkamata baada ya matangazo na taarifa mbalimbali, na baadhi yao hao masugu kuwaita na kuwaonya, hawatakuwa salama, watakuwa katika mkondo wa sheria, na tutahakikisha tunawafikisha kwenye vyombo vya sheria kwa ajili ya kwenda kujibu mashtaka ya utapeli wa ardhi.